Zaidi ya watoto wa kike 5,000 kutoka katika maeneo mbalimbali nchini na wasiokuwa na uwezo wa kununua taulo za kike za kujisitiri wanatarajia kunufaika na kampeni ya NAMTHAMINI iliyoanzishwa na vituo vya utangazaji vya EATV na East Africa Radio, ikiwa na lengo la kuwapunguzia makali ya tatizo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Richard Steven.
Watatu sasa tangu kuanzishwa kwa kampeni hiyo ijulikanayo kama NAMTHAMINI, ambapo wanufaika wakubwa ni watoto wa kike wenye uwezo duni wa kumudu gharama za manunuzi ya taulo hizo za kike, ambapo miongoni mwa mwanakamati wa kampeni hiyo Bwana Deogratus Kithama amesema jamii inatakiwa kuhakikisha watoto wa kike wanajengewa mazingira bora yatakayosaidia kufanikisha ndoto zao.
Tumekuwa tukipata michango mbalimbali kupitia watu binafsi, kupitia taasisi za kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali vile vile, makampuni na vikundi mbalimbali vile vile. Na kwa kijumla ni watu mbalimbali ambao wanaguswa na mtoto wa kike na wanaona umuhimu wa mtoto wa kike katika maendeleo ya jamii, huku tukifahamu kwamba kumjali mtoto wa kike kunasababisha jamii iliyo bora zaidi, kuinua mtoto wa kike kunasababisha kumuinua jamii kwa ujumla zaidi.
Zoezi la harambee limefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyakazi wa kituo cha East Africa TV na Radio walifanya zoezi la uhamasishaji kwa wateja waliokuwa wakifika katika eneo hilo kununua mahitaji yao, huku baadhi ya watu na kampuni zilizofika kuchangia wameomba jamii kuunga mkono kampeni hiyo inayolenga kumsaidia mtoto wa kike.
Kwa hivyo hii kampeni inamsaidia yeye kumfikishia kitu anachohitaji kabla hata hajatoa sauti.
Mbalimbali ambao wako mashuleni, ambao wanakuwa na mfumo ambao wanawake wanatakiwa kuwa nao ambao ni swala la hedhi. Kwa hiyo sisi GSM Group siku hii ya leo tumekuja kutoa msaada huu wa taulo za kike kiasi cha shilingi amini kwa zikiwa 4320, tukiwa na lengo kabisa la kuweza kuwasaidia watoto mbalimbali ambao wako mashuleni na ambao wako nyumbani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.